Takriban kilomita 37 kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu unakutana na kijiji chenye maajabu mengi na stori za kusisimua, na huenda maajabu ya kijiji hiki umewahi kuyasikia. Naam, hiki ni kijiji cha Gamboshi, kijiji ambacho kinaelezwa ndiyo makao makuu ya wachawi nchini Tanzania. Karibu kwenye simulizi ya Gamboshi, kijiji chenye kutisha na matukio ya ajabu. Hii ni M-Media. Jina langu naitwa Bertram Chopa. Gamboshi ni kijiji kinachopatikana kata ya Gamboshi wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Ni takriban kilomita 37 kutoka makao makuu ya mkoa wa Simiyu mjini Bariadi. Gamboshi sio jina geni kwa unayesikiliza makala hii. Nitajitahidi mno kuhakikisha na kuletea ukweli kuhusu kijiji cha Gamboshi. Kijiji cha Gamboshi kinatambulika kama kijiji ambacho ndiko makao makuu ya wachawi Tanzania, yaani maarufu kwa jina la Ikulu ya Wachawi Tanzania. Kinaelezwa kuwa ni kijiji chenye maajabu makubwa sana. Historia ya kijiji hiki imesambaa ndani na nje ya Tanzania. Kumekuwa na simulizi nyingi za kutisha, na hii ndiyo sababu inayoweza kufanya kuwa Gamboshi lisiwe jina geni kwako. Kwa bahati mbaya au nzuri, simulizi hizi zimekuwa sio nzuri hata kidogo. Kijiji hiki kinatambulika kila Mtanzania kuzidi hata jina la wilaya au mkoa. Waandishi wa habari mbalimbali hapa nchini, baadhi yao wamefanikiwa kufika katika kijiji hiki na wengi wamekwamia njiani. Waliofanikiwa kufika ndio wamesababisha Gamboshi kujulikana kwa kiwango hiki. Lakini pia baadhi ya wananchi ambao bado baadhi yao ni wazawa wamekuwa wakitoa simulizi za kijiji hicho kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Simulizi hizi na habari hizo, inaelezwa kuwa ikifika usiku Gamboshi hubadilika. Inaonekana kama moja ya mji mkubwa wa Cairo, nyumba nyingi zenye ghorofa zaidi ya 50. Mchana kijiji hiki kinaonekana kawaida, mandhari yake ya kawaida kabisa na ni ya kijijini, nyumba za nyasi na fupi, lakini usiku hubadilika. Kijiji kinaonekana kama jiji, taa zinawaka na jiji linang'aa. Kutokana na historia ya Gamboshi kuwa ya kutisha na ambayo husambaa nchi nzima, kuna madai ya kuwa tangu Tanzania ipate uhuru hakuna kiongozi yoyote wa dini ya serikali ambaye amefika, taarifa ambazo si za kweli. Mchana kijiji hiki kinaonekana kawaida, mandhari yake ya kawaida kabisa, ni kijiji chenye miti mifupi, lakini usiku hubadilika. Kijiji kinaonekana kama jiji lenye taa zinazowaka za barabarani na jiji linalong'aa. Januari 27, 2016 ni siku ambayo wananchi wa kijiji hicho walipata furaha ambayo inaelezwa ya kuwa haikuwahi kuonekana. Ni siku ambayo askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Shinyanga Mwashamu Liberatus Sangu alikanyaga ardhi ya Gamboshi. Askofu Sangu alifika kijijini hapo kwa ajili ya kuzindua kanisa Katoliki kigango cha Gamboshi. Inaelezwa ya kuwa kanisa hilo lilijengwa kwa nguvu za wananchi na kijiji hicho, hali inayoshangaza kidogo. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa wananchi wa Gamboshi mara ya kuwasili kwa kiongozi huyo. Wenyewe walisema haijawahi kutokea kiongozi mkubwa wa serikali hata wa dini kufika kijijini hapo. Historia mbaya imekuwa ikiwaandama wanakijiji na kuwafanya kuonekana watu ambao ni hatari zaidi. Wakati mwingine Askofu Sangu alijikuta amezungukwa na umati, huku wasaidizi wake wakishindwa kuzuia kutokana na furaha ambayo wakazi wa Gamboshi wanayo. Haikuwahi kutokea hata siku moja kabla ya hapo, historia iliyoifanya wanakijiji wa Gamboshi kujiona wanyonge kila sehemu. Unapotoka nje ya Gamboshi ukielekea sehemu nyingine, wakati mwingine unalazimika ustaje unapotoka, kwani kijiji hicho kimekuwa na historia mbaya. Moja ya matukio yanayowashangaza watu wengi ni ya kwamba kijiji hicho ukifanya kosa, pindi polisi wanapokwenda kumkamata mtuhumiwa, kijiji hicho kinakuwa hakionekani. Wananchi hao wameeleza ya kuwa ujio wa kiongozi huyo ni neema kubwa kwao, unakuwa mwanzo wa kuweza kubadilisha mawazo hasi ya Watanzania na nje ya nchi ya kijiji chao. Wanakijiji hao wanashikilia msimamo wao ya kuwa si kweli kwamba Gamboshi ni makao makuu ya wachawi. Badala yake, wanaeleza hapo zamani kulikuwa na familia mbili.
Ambazo zilikuwa zikishindana kwa uchawi. Wanaeleza familia hizo ni Mwana Mabula pamoja na familia ya Mwana Mamkulyo ambao walikuwa wakishindana kwa uchawi, hali ambayo ilikuwa ikiwavutia wananchi mbalimbali hapa nchini kufika kijijini hapo kwa ajili ya kuchukua dawa, na waliokuwa wakichukua dawa ndio waliopeleka habari hizi mbaya kwa Watanzania wengi tangu enzi na enzi. Baadhi ya vyanzo vya kihistoria vinaeleza ya kuwa chanzo kikubwa cha hofu ya kijiji hicho ni chuki zilizozalishwa na kijiji jirani. Hapo zamani alitokea kijana mmoja kutoka kijiji jirani cha Ngasamwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msichana mzaliwa wa Gamboshi. Siku moja kijana huyo alikuja kijijini hapa akimsindikiza mpenzi wake, kisha kushindwa kurudi kijijini mwake. Juhudi za kumsaka kijana huyo hazikuweza kuzaa matunda hadi alipoonekana kichakani baada ya siku 7, huku ngozi yake ikiwa imebadilika na kuwa nyeupe. Inaelezwa kuwa alipoulizwa alifikaje kichakani hapo, kijana huyo alijibu ya kuwa ameteremshwa na ndege kutoka Ulaya, na baada ya hapo kijana huyo alirukwa na akili na kushindwa kuongea. Ilibidi achukuliwe na kupelekwa akatibiwe kwa waganga wa jadi, na baada ya matibabu ya takribani mwezi mzima kijana huyo alipona. Inasemekana kuwa tangu siku hiyo Gamboshi ikatangaza uadui na vijiji vingine kiasi cha kukifanya kuogopwa na kuchukiwa. Uvumi wa kijiji cha Gamboshi unaonekana kama Ulaya au Marekani. Ulianzia hapo na umeendelea kurudufiwa na kukifanya kijiji hiki kiitwe kijiji cha maajabu. Na hii ndiyo historia ya kijiji cha Gamboshi, kijiji ambacho wakati wa mchana kilionekana kuwa ni kijiji cha kawaida chenye nyumba nzuri zilizojengwa kwa udongo, lakini wakati wa usiku lilionekana ni jiji kubwa lenye taa zinazowaka. Hii ndiyo Gamboshi. Historia hii imekuwa ikipingwa kwa miaka ya hivi karibuni na wakazi wa maeneo hayo wakieleza ya kuwa haikuwa hivyo, bali kulikuwa na familia mbili zinazobishana kwa uchawi. Hii ni M-Media. Jina langu naitwa Bertram Chopa.